Yanga oye! Ndugu zangu viongozi wa matawi, waandishi wa habari, wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani, ndugu zangu viongozi wenzangu, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nipende kuwapa pole na kwanza kuwashukuru kwa mwitikio wenu, lakini nipende tujipe pole kwa hiki ambacho kimetokea tangu juzi usiku. Tumeamua tuitishe kikao hiki hasa baada ya hili ambalo amelianzisha ndugu yetu aliyekuwa mwanayanga mwenzetu Juma Magoma. Baada ya viongozi wa klabu kutoa taarifa jana, tumeona na sisi kama viongozi wa mkoa ni vyema tukawaita viongozi wa matawi ili tukawapa msimamo wa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu hili ambalo limeanzishwa na Juma Magoma. Kwanza tumemsikia Magoma katika taarifa zake, katika hoja zake ameeleza mambo makubwa kama matatu hivi ambayo itabidi niyatolee ufafanuzi kwa viongozi wa matawi ili wanachama wetu waweze kuelewa kwamba alichokizungumza Magoma kiko sahihi ama hakiko sahihi. Lengo ni kuona kwamba wanachama wetu wanakuwa wako wanaelewa kile kinachoendelea na tujaribu kuzuia upotofu ambao unaweza kuenezwa na mtu yoyote ambaye kama alivyofanya Juma Magoma. Magoma katika taarifa yake ama katika madai, hoja zake, kwanza Magoma ameelezea habari ya katiba kwamba haikubali katiba ya klabu ama katiba ya Yanga kwa sababu inawadhulumu wanachama, inawabana wanachama, inatoa haki kwa watu watano tu kutoka kwenye kila tawi. Ndugu zangu, tulipoingia kwenye mchakato wa mabadiliko, kila kitu kilikuwa kiko wazi. Uongozi wa Dr. Mshindo Msolla walituita viongozi wa matawi nchi nzima, sio Dar es Salaam. Tukapewa semina ya mabadiliko, lakini tukapewa rasimu ya katiba ambayo imeandaliwa na jopo la wataalamu wa katiba, tuipeleke kwenye matawi yetu na wanachama waisome na waielewe. Lakini pia tukapewa muda wa kutoa maoni yetu, kile kilichopendekezwa na wataalamu wa katiba, na sisi viongozi wa matawi kupitia wanachama wetu kwenye matawi yetu tutoe hoja ama mapendekezo, marekebisho ya kile ambacho tunaona kwamba hiki kiingizwe ama hiki kipunguzwe kwenye rasimu ile tuliopewa. Tulirudi kwenye matawi yetu, tulifanya hivyo, tukatoa maoni yetu na tukayaleta kwenye kamati ya marekebisho ya katiba. Kamati ilikaa na ikafanya uchambuzi wa kile ambacho tumekipendekeza sisi kama viongozi wa matawi, na wakatuletea sasa katiba ambayo inaendana na yale ambayo tunayapendekeza sisi. Uongozi wa Dr. Mshindo Msolla wakafanya mkutano, wakaitisha mkutano sasa wa wanachama wa Yanga. Tulikutana Chang'ombe, mkutano wa mwaka ambao ndio wenye mamlaka ya kubadilisha kifungu chochote cha katiba ama marekebisho yote ya katiba. Tulikutana pale wanachama zaidi ya 1500. Moja ya agenda zilizokuwepo ilikuwa ni marekebisho ama marekebisho ya katiba ya 2010 ili kupata katiba mpya. Baada ya kuipitia sisi wanachama na tukaridhika nayo. Kwa kuwa tulishapewa rasimu tukazipitia matawini kwetu, pale hakukuwa na tatizo lolote la kuipitisha rasimu ile ambayo tumeletewa na uongozi wa Dr. Mshindo Msolla. Mkutano ule wa viongozi wa wanachama wa Yanga ulihudhuriwa na viongozi wa serikali. Serikali iliwakilishwa na mjumbe wa alikuwa Singo, mkurugenzi wa michezo nchini ndugu yetu Singo, ambaye aliyekuwa mkurugenzi wa michezo nchini ndugu yetu Singo, ambaye alikuja kuiwakilisha serikali ya BMT pale kwenye mkutano ule. Kwa kauli moja Wanachama wote waliohudhuria kwenye mkutano waliipitisha katiba ya Yanga ama waliipitisha rasimu ile kuwa ni katiba halali ya Yanga na ianze kufanya kazi. Alisimama Singo akatuambia, leo kwa 100% mmepitisha rasimu yenu ya katiba. Kwa hiyo hatutegemei serikali kuona tena mtu mwingine yoyote anaibuka na kutoa hoja ya kwamba hakubaliani na hili. Wanachama wa Yanga wote waliitikia tumepitisha. Kwa hiyo tuliondoka pale tukiamini kwamba katiba imepitishwa na wanachama wote wa Yanga. Na katiba rasimu ile ilikuwa inaeleza, na tulishatoa ufafanuzi huko kwenye matawi yetu, kwa nini kuwe na wawakilishi watano kwenye mkutano mkuu. Tuliyapitia na tukatoa maoni yetu na tukakubaliana sote kwamba tunapokwenda wanachama wa Yanga hatutakuwa na ukumbi wa kuwaweka wanachama wote wa Yanga. Lazima tuwe, ni vizuri tukawa na wawakilishi watawakilisha wanachama wao kule kwenye mkutano mkuu. Tulikubaliana na tukatoka pale. Serikali baada ya mapendekezo marekebisho yale ama mapendekezo yetu, serikali baada ya kupelekewa, serikali ikakubali kuipitisha katiba ya klabu ya Yanga. TFF walipitisha, BMT walipitisha, kwa katiba ikarudi na tukapewa miezi 6 ya kuitekeleza katiba yetu sasa upya. Dr. Mshindo Msolla alikuwa mtu wa kwanza kukubali kupisha marekebisho ya katiba. Akaamua kujiuzulu uongozi wake akiwa bado ana mwaka mmoja wa uongozi. Tukaenda kwenye uchaguzi mkuu ambao ulimchagua Engineer Hersi Said na kamati ya utendaji kuwa viongozi halali wa klabu ya Yanga wa kwanza baada ya mabadiliko ya katiba yetu ya 2010. Tuliingiza wanachama wengi kwa mfumo huo. Tukaona wanachama wengi ambao tunaamini ulikuwa ni mwanzo mzuri. Kwenye mkutano mkuu baada ya mwaka mmoja tuliambiwa makusanyo ya ada za wanachama yalifika zaidi ya bilioni 1. Kitu ambacho tulisifiwa kama wanachama wa Yanga kwamba tumekuwa na mwanzo mzuri wa utekelezaji wa mabadiliko yetu ya katiba. Kilichotustua sasa ni kuona yule ambaye tulikuwa naye kwenye mkutano mkuu, ambaye alishiriki kwa 100% kupitisha katiba hii, anaibuka kidai kwamba yeye hakubaliani na katiba ile na anawatetea wanachama wa Yanga ambao wanadhulumiwa haki yao. Hili nalo limetusikitisha. Lakini pia anaibuka wakati yeye si mwanachama wa Yanga. Kwa sababu baada ya kupitisha rasimu ya katiba kuwa katiba halali na baada ya kuanza kuitumia katiba hii, tulitakiwa wao sote tubadilishe kadi na tuwe na kadi moja ya Young Africans ambayo inaendana na katiba tulionayo. Magoma hakubadili kadi. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba tulionayo, anakosa sifa ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Na unapokosa sifa ya kuwa mwanachama wa Yanga, unakosa sifa ya kuisemea klabu ya Yanga. Kwa nilichowaitia ni kwamba sisi kama viongozi wa mkoa hatumtambui Magoma kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga mpaka pale atakapotekeleza matakwa ya katiba ya kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ukorofi wa Magoma, sisi kama viongozi wa mkoa hatuzuii kamati ya utendaji ama sekretarieti ya klabu kumpa wanachama Magoma, hatuzuii.